Tunasubiria tu safari yetu, tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaamini kwa maandalizi yetu tutaenda kufanya vizuri. Tumewaona wapinzani wetu kwenye video na mwalimu wetu anajaribu kufanyia kazi, kuangalia mazuri yao na mabaya. Kikubwa sisi tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri ili tuweze kusonga mbele.
Bocco, msimu uliopita ni wewe ulikuwepo pia katika mashindano haya ya kimataifa. Unaona kuna tofauti gani na safari pengine ambapo mnakwenda kuanza kwa mara nyingine tena?
Tofauti labda naamini timu zitakuwa zimejipanga vizuri kwa sababu hata sisi wenyewe tumejipanga vizuri zaidi kuliko msimu uliopita. Kikubwa tunaangalia katika maandalizi yetu na tunaamini timu tunaenda kucheza nao ni timu nzuri, lakini tunaamini tutafanya vizuri ili tuweze kusonga mbele katika hatua inayofuata pia.
Wito wako kwa wana Simba?
Kwanza tunashukuru kwa support yao siku zote. Sisi tunachoomba tuombee tu kwa sababu hata kuwepo kule Botswana, lakini sisi tunaamini tutaenda kuwakilisha vizuri na timu yetu itavuka raundi hii kwenda raundi nyingine.
Bocco, mechi tatu za mwisho mlizocheza kusini mwa Afrika mlipata ushindi. Mechi ya Kaizer, mechi ya Platinum na mechi ya Soka. Ni darasa gani ambalo mnalipata kuelekea mchezo huu?
Tumejifunza kutokana na michezo ya nyuma. Ukiangalia misimu miwili nyuma mashindano haya tuliweza kutoka katika hatua kama hii, lakini msimu uliopita tuliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini tutaendeleza pale tulipoishia, nikimaanisha kwa msimu ulioisha kuwa maandalizi yetu si ni mazuri kiujumla kama timu, na tuna imani tutafanya vizuri. Timu zote tunaamini nzuri, na hata wapinzani wetu sio timu mbaya, ni timu nzuri sana. Timu zote zilizoweza kufika katika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini nao na maandalizi mazuri. Kikubwa tunaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu ili tuweze kusonga mbele.
Kiujumla kama mlivyoona, mazoezi tumemaliza mazoezi salama salimini na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu ambao tunaenda kucheza ugenini, na 100% kila kitu kimeenda vizuri na kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo tunaelewa na tunajua tunaenda kucheza na timu nzuri, timu ambayo imepita raundi ya mwanzo, na nadhani wao wanajua na wanaelewa Simba ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo tuna imani kwamba watakuwa wamejiandaa vizuri, lakini kwa kuona hilo na sisi ukubwa wetu ambao tumeutengeneza, tunaamini kwamba kila mchezo ambao tunaweza kukutana nao ni michezo migumu na ya ushindani, kwa sababu watu wanajua ukubwa wa Simba na wanajua uwezo wa Simba. Kwa hiyo tunajiandaa kufanya kile kinachowezekana ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri away na tukisubiri mchezo wa nyumbani.
Sawa. Manula, kwa msimu huu mnaanzia katika raundi hii ambayo hamkuwahi, kwa sababu mlikuwa mnaanzia mwanzo katika hatua ya mtoano. Pengine kuna utofauti gani na hii inaita ishara gani kwenu sasa kama wachezaji kwenda kuanza katika hatua ambayo mkishinda tu mnaingia kwenye makundi tofauti na misimu mingine?
Yes, nadhani kama nilivyosema, hiyo inaonyesha jinsi gani Simba imekuwa kubwa na yani kila sehemu kwamba Simba jinsi gani imekuwa kubwa, na ndio maana tumeweza kuanza kwenye raundi hiyo, na nadhani ndio mara yetu ya mwanzo kama nchi, kama Simba kuona tunaanzia kwenye raundi hii ya pili ambayo tukishinda tunaenda kwenye makundi. Kwa hiyo kama wachezaji nadhani hiyo ni kitu kikubwa, kwa sababu lengo na madhumuni ya klabu ni kuona inafanya vizuri kwenye hii medani ya soka kimataifa. Na sasa ndo ni wakati wetu kama wachezaji kwanza kuonyesha ukubwa tuliokuwa nao kama wachezaji, lakini pia ukubwa kama klabu. Na hicho na yote ambayo yanatokea leo ni zile jitihada za uongozi, wachezaji, mashabiki kuona jinsi gani Simba inaweza ikafanya vizuri kwenye medani za soka ya kimataifa, na sasa ndo tunaanza kupata mafanikio au matunda kwamba Simba ni kubwa kiasi gani.
Mnakwenda katika mechi hii mkiwa na wachezaji wengine wapya ambao msimu uliopita hawakuwepo na kuna wachezaji wengine mliokuwa nao katika mashindano ya kimataifa hawapo. Vipi Simba hii tuitarajie kwa namna gani zaidi kwa upande wenu wachezaji?
Yes, sasa nachokiona ni kwamba tutaenda kupambana, kupigana vile ambavyo tulivyo. Hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo au kilikuwepo. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao tunao ni wachezaji wazuri na ni bora, na wale ambao waliondoka walikuwa wazuri na bora na sasa hawapo. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo ndo tuna jukumu la kufanya kwamba kuona tunafika wapi Simba inataka, na sio kwanza kufikiri nani hajakuwepo na nani hatokuwepo. Kwa hiyo jukumu tuliokuwepo nao kama wachezaji wa Simba kuhakikisha tunafanya vizuri na kuhakikisha tunapata matokeo chanya ili kuweza kutufikisha kwenye hatua ya makundi kwa mara nyingine tena.